Kwa ghadhabu, wakazi wa Kitengela waliandamana mjini kushutumu kitendo cha unyama kilichomkumba msichana mmoja eneo hilo Alhamisi iliyopita. Msichana huyo wa umri wa miaka 14 wa kidato cha kwanza anasemekana kubakwa na kuachwa kwenye mtaro.
Kaenda tukapata mtoto alirepiwa tangu Friday, na mtoto akawa ameharibiwa, ni kama alikuwa anatoa damu. Ndio tukasikia amechukuliwa na madaktari wa women, wakaenda kumwangalia kufanya uchunguzi. Daktari vile alikuja alituambia wamepata mtoto ameharibiwa na amelala hospitali.
Alimchukua saa 4 ya usiku, alafu akamrudisha hapo Makadara saa 6, akamwachilia hapo kama anaendelea ku bleed, alikuwa na bleed. So mtoto hakuwa na uwezo, alienda kwa anti yake hiyo usiku.
Mshukiwa huyo alikamatwa baada ya kisa hicho kuripotiwa kwa polisi.
So first of all, there was delay in the reporting of the case or the whole issue. Now, the suspect was arrested and he was released on cash bail. We are very much aware that the person will be taken to court very soon, immediately after the P3 form is filled from the women hospital from Kitengela, and that's what we are waiting.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hili wanasema kuwa jamaa huyo ametuhumiwa kwa mara nyingine kwa kumbaka msichana na kwa hivyo hafai kuachiliwa.
Kwa nini huyu mzee alirepu mtoto aliachiliwa saa 8 ya usiku? Na ili katiba inasema ni 6 to 6. Kwa nini aliachiliwa na tena ule alirepiwa akaachwa hapo ndani mpaka Nairobi Women wakamkujia? Kwa nini aliachiliwa? Ni kwa sababu ya pesa. Hatuwezi sema ni kitu kingine, ndio umeona tunaandamana tufuatilie haki yetu.
Doreen Katwai, QTV.